Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation, taasisi ambayo makao yake makuu iko Mwanza. Taasisi hii inashughulika na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na tuna kituo cha kulelea watoto, lakini pia taasisi yetu ina chuo cha kusaidia mabinti na vile vile tunasaidia zaidi wagonjwa. Hapa ninatamani kuongelea mtoto Shamsa. Mtoto Shamsa tulimfahamu baada ya kuja wa mdau kuja kutuomba kwenda kumhudumia bibi yake ambaye alikuwa amekaa na mpira wa mkojo miaka 2.5. Mpira ambao ulikuwa umeshaanza kutoa wadudu, umeshapasuka, umebadilika rangi kabisa. Kwa hiyo tulipoenda kumuona bibi huyu ndipo tulipomkuta mtoto Shamsa mwenye miaka 9 akiwa anafanya kazi ngumu kama za mama mtu mzima. Alikuwa akipika, akifua, lakini pia bibi yake alikuwa wakati mwingine ana bleed sana na alikuwa hawezi kutembea. Kwa hiyo Shamsa ndiye alikuwa anafanya kazi zote hizo za kumhudumia, kumwogesha, kumwagia haja yake kama amejisaidia. Ni vitu vigumu ambavyo ukiona nilichokiona mimi unaweza ukaelewa. Lakini pia mtoto huyu mbali na kwamba alikuwa akimhudumia bibi yake, ni mtoto ambaye hakuwa shule, alikuwa hasomi. Kwa hiyo mtoto huyu amemhudumia bibi yake na ndugu za upande wa baba, mama wamemtenga bibi. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mhudumu wa bibi. Ninatoa wito kwa serikali yangu. Ninafurahi sana jinsi ambavyo serikali inashirikiana nasi kwa karibu. Lakini nilikuwa naomba kuwe na sensa ya kuwatembelea watu vijijini, ikiwezekana mtaa kwa mtaa. Wenye viti wa mtaa ninapenda kuongea na nyie. Angalieni nyumba zenu, je, kuna usalama? Kwa sababu mama huyu amekaa ndani miaka 2 na miezi 4 akiwa na mpira tumboni. Balozi wa nyumba kumi kumi angekuwa amemtembelea mama huyu, angekuwa ametoa taarifa, yawezekana hata kwa mkuu wa wilaya, yawezekana hata kwa afisa ambaye anahusika, labda afisa elimu, labda afisa, I mean, kwa afisa wa serikali wilayani au mkoani. Kwa hiyo mimi ninachowashukuru ni kwamba nimekuwa nikipata wadau mbalimbali kunisaidia. Sijawahi kupata dona, sijawahi kupata hela zile za mafungu kama ambavyo unaona taasisi nyingine wanapata. Lakini nimekuwa nikifanya kazi nzuri ambayo mimi naridhika na kuna baadhi ya wanaridhika. Lakini nafurahi serikali yangu iko nyuma yangu, inanisapoti kwa kile ambacho ninakifanya, kuanzia wilaya, mkoa mpaka taifa. Nakushukuru sana mama yangu, dada yangu Dorothy Gwajima, waziri wa afya. Umekuwa ukinifuatilia back to back kuona kile ninachokifanya. Nawashukuru nyie ambao wenye hii channel ambao mmeshirikiana nasi. Nasema Mungu awabariki. Changamoto ni nyingi sana lakini tunapambana nazo. Na ukitaka kuwasiliana nasi kwa ushauri, msaada, wasiliana nasi kwa namba za simu 0759 66 55 55. Leo tumemkabidhi mtoto shuleni na shule inaitwa Eden Primary School, ni English medium, lakini pia tumebahatika kumkabidhi pamoja na mtoto wa miaka 9 ambaye alifanyiwa ukatili na baba yake. Alilawitiwa na kubakwa na baba yake mdogo, ambapo baba huyu pia alimlawiti na kumbaka mtoto wake wa kumzaa wa miaka 3. Kama hujafa hujaumbika, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Asante sana, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo.